To Eunique Story TV. My name is Stephen Ondui. I would like to welcome you once again to this channel that tells you unique story from unique people on this planet Earth. Now, I stopped a while to post more video because it reached a point that I was so emotional when I could think about the stories that I was giving concerning the death of my sister, the death of my mother, and what came in there. So I think I had to take a break kidogo. Sasa ndio nikirudi nirudi kama niko na strength, and today niko na strength, can share more. After the death of my mother, ilikuwa sasa mazishi zinapangwa. I went to my uncle's place, nikaenda kumwambia mama ameaga. Then my uncle sent me to the mzee in Ugenya, Sidindi Diro. Niende nikawaambia kwamba mama amekufa na kama watataka azikwe huko ama azikwe huko. I think my uncle alikuwa amejua kwamba obvious this man might not really want to bury my mother, because alinitumana with those two questions, two options, kama watambury kule ama azikwe upande huu mwingine. Then I went that very evening. Nilivyotoka hapa nikaenda kuambia my uncle kwamba mama ameaga. Akaniambia, "Okay, this is what you'll do, you just go to Ugenya right now." Wakanipatia fare, transport, mbio nikachukua gari, nilifika kwa hiyo boma around saa 12:30, almost saa 1, just to help to tell them the news. I told huyo mzee kwamba mama ameaga na nimeambiwa nikuje nikuulize kama aletwe azikwe huku ama azikwe kule. Then mzee akaniambia ngojea kidogo. He left for like an hour or so. Karudi, kurudi akaniambia wameamua azikwe tu huko, that is kwa sister yake kule ambao alijengewa nyumba. Nikasema ni sawa. So I slept that night there. Ilikuwa ni tarehe 2, so tarehe 3 asubuhi nikarauka nikatoka. Kabla nitoke, huyo mzee aliniambia, "Okay, mkishazika mama yenu you can come back, ukuje tu sasa urudi huku." Mimi nilimsikia tu na nikaenda. Kaenda mpaka karudi kwa anko yangu nikamwambia wameniambia azikwe huku tu. My uncle, they took over the responsibility ya kumzika, akapanga mazishi yake. That was on 3rd, 4th, 5th, kafanya mazishi tarehe 5 mwezi wa pili 1995 tukafanya mazishi. The funny thing is that this mzee did not anyone from kutoka Ugenya, hakuna mtu yote ambaye alifika kwa mazishi ya mamangu. Hapo nakumbuka ilikuwa tu mimi, bradhangu na sistangu, wale tulikuwa watatu. But the rest hakukuwa, the rest of the people ambao walikuwa hapo ni wa kutoka wakina mamangu na wa kutoka hapa ambao sister yake mamangu alikuwa ameolewa. Tu walikuja wakakaa kwa mazishi, then we buried my mom. So after burying my mom, watu wakarudi. Sasa nikawa nataka nichukue kitambulisho ID. Huyu mzee ambao sasa mimi namuita babangu Peter Ondui, ambaye alikuwa ameoa sister yake mamangu, Aliniambia atanipatia ID yake na nitachukua ID kwa hapo. Nichukulie ID kwa hiyo boma yao. Nikachukua ID na jina yake na everything za hapo. So ndio nikaanza kuitwa Stephen Odhiambo Ondui. Because huyu mzee alichukua sote, mimi na sister yangu na brother yangu, alituchukua kama watoto wake akatuweka hapo. From there nilirudi Mombasa in the month of September. But before nirudi, huyu mamangu wa ubatizo wa Catholic alikuja, alivyosikia mamangu ameaga, alikuja mpaka akakuja kwa matanga, akakuja akasimamia. Alikuja tu after mazishi, after I think one month or two, akakuja kuona pale mamangu alizikwa. Then akarudi, kurudi akaenda, alivyorudi Mombasa akatumana nirudi so that niweze kusaidiana nao huko. Nilirudi Mombasa in September 1995. Nikarudi Mombasa, nikafika Mombasa, nikaishi na huyo mamangu kidogo hapo kwake. But pia nikaona sasa maisha ni lazima nianze kung'ang'ana. Nikatoka, nikaenda nikaishi kwa jamaa fulani alikuwa na video show. So this guy, kwa hiyo video show yake vijana wengi walikuwa tunalala hapo. Then nikaenda nikaanza kuishi kwake kwa hiyo video show yake, nalala hapo. Na asubuhi namsaidia saidia mashughuli hapo, nasaidia kazi hapo, natoka saa nyingine natafuta vibarua. So in the same same year, after like 2 months, niliingilia ulevi. Kwa nakunywa pombe sana, chang'aa, nazi, all those things nilikuwa nakunywa. So this brother of mine ambayo mkubwa yangu ambaye alikuja nyumbani na eventually alitoroka akarudi Mombasa akatuacha home. Alikuwa anaishi mahali hapo. Aliniambia hatawahi nitembelea kwa jela kama nitashikwa na huo ulevi wangu. I remember aliniambia hivyo na mimi nilimwambia mimi sitarajii uje kunitembelea kwa sababu hivyo ndio uko. Hata kama mama mwenyewe ulimwacha ukatoka kama ni mgonjwa, sasa mimi nikishikwa nipelekwe kwa jela utaweza nitembelea? That's how I left it with him. But after a month or so, it was around December ikianza, nilienda kumtembelea huko chini, nikapata ameenda kazi, mimi nikarudi Migadini. Nilikuwa nimeenda Kipevu nikarudi Migadini. So baadaye jioni hivi kuna jamaa akaja akaniambia, brother yako yatafutwa. Kamuuliza amefanya nini? Inasemekana ati amerape mtoto mwingine hapo. Amerape na mtoto mwenyewe anamjua vizuri. Na ni mama wa mtambo, amerape aje? Brother yangu alirudi kutoka kazini, akaambiwa atoroke, akakataa, akasema yeye hajafanya hivyo. Eventually alishikwa. Alishikwa akapelekwa ndani. So alivyoshikwa akapelekwa ndani. Nikakaa kaa hapo mtaani, na saa nyingine naenda kumtembelea kwa seli, naenda namtembelea kwa seli. 1996 May niliamua tu sasa wacha nirudi home, niende nikaone sasa sister yake mamangu anaendeleaje na huyo mzee Ondui wanaendeleaje. Nikapanda gari nikarudi home. Ilikuwa kwa Mei tarehe 10. Nikaenda home, nikaenda nikakaa like 3 days. Nikawa tena nimepanga narudi Mombasa. So ile nimepanga narudi Mombasa, Nikasema wacha nipitie Nairobi kwa brother keu mamangu wa ubatizo, pale alikuwa anaishi Dagoretti Corner. Nikakuja kwao, nikaona sinaweza tu kuamua kuishi Nairobi kwa sababu walini welcome, hawakunikataza, walini welcome, nikakaa nao. Nikakaa like some months. Ka brother yake mwingine akawa anaishi Ayani, akaniita huko, nikaanza kuishi naye Ayani. But life imekuwa ngumu, na jaribu vibarua hapa, natafuta kazi ni ngumu. Life imeanza kuwa ngumu. Remember 1993 nilikuja nikajifunza Biblia na I became a disciple of Jesus by then. Then nikarudi Mombasa. So kazini yangu, daughter to my uncle, alikuwa anauza nguo hapa Tom Mboya Street. Akaniita hapo niende nikimsaidia kuuza nguo. Nilienda nikaanza kuuzauza manguo hapo, kaanza kuuzauza manguo hapo. Siku moja jioni on a Thursday, nikafeel tu I need to go to where this church used to meet. Walikuwa wakimeet Nat Hall. So walivyokuwa wakimeet Nat Hall, nikaenda hapo Nat Hall, nikapata hawako. Nikakumbuka walikuwa wakimeet Charter Hall sasa. Nikasema wacha niende Charter Hall. Nikaenda Charter Hall, nikaingia. Nikapata jamaa hapa akanikaribisha ndani vizuri, nikaingia ndani. Nikamuuliza nataka kuona John Kilaha. Akaniambia John Kilaha ndio huyu anaimba, ingia tu church utamuona baada ya church. Sasa hizo ilikuwa ni almost 6. Nikaingia, kaona John ndio alikuwa anaimba, anaongoza nyimbo saa hizo kanisani. Man, kamuona akiimba, akaimba akamaliza. Then message that day was about the hour and day is unknown. That message ilini strike sana in the heart. Ilinigusa sana moyo. Ilipreachiwa na Richard Alawai from the book of Matthew 24. Sijasahau. Hiyo kitu ilini hit sana. Saa hizo alikuwa na preach na English, but I could understand some of the words that he was saying. The hour and the day is unknown. If Jesus come today, where will you be? Hiyo message iliniingia sana na sikuwa tayari kurudi kwa wokovu. Sikuwa tayari, but because of the message I really thought about that. Then after the service nikakutana na John, nikakutana na watu ambao walikuwa wananijua at that time, ambao wananikumbuka. Wakaniambia, hey, this coming Sunday kuja tu Nyayo. Nikaenda Nyayo Stadium. That's where they used to meet every Sunday. Nikaenda Nyayo Stadium. Then nika feel tu I really need to come back here. But in the back of my mind, as I'm thinking of coming back, I'm saying nikirudi church sasa ndio nitaanza, nitapata kazi, nitapata hii na hii, nitapata usaidizi kwa sababu narudi church. That was my motive by then. So nikaanza tena kujifunza Biblia. Nikajifunza tena na huyo John mwenyewe akaanza kunifundisha na some few people akinifundisha Biblia. But this time round I could really understand the scriptures well. I could really understand that I could see the need of me repenting. In the process ndio niliulizwa na jamaa, so why do you want to come back to God? Why do you want to come back? Do you feel that life ni ngumu, unataka kupata usaidizi? Nikamwambia honestly, nikamwambia that was what I was thinking and feeling in my heart. Then nika realize my motive was not right. I need to have a right motive. I was helped through the scripture to see how God really wants me to come to him. In September 1996, 29th, I was restored back.
Sasa you might think life inaweza kuwa if you get saved, you come back to God, life inaweza itakuwa ngumu, rahisi. Yeah, it began very well because after like a month or so nilipata kazi ya ilikuwa ni kind of a koroga lakini mjengo, but it's not that mjengo because nilipata kazi na kampuni nyingine ilikuwa inaitwa Instarect Company ambayo ilikuwa kwa wanajenga inaitwaje, panel walls na pia blades fence. Nikaanza kazi hapo, but nilifanya siku kama like a month or so, nikafutwa kwa sababu nilitembea juu ya panels. Muhindi alinipata akanifukuza, akaniambia niende kabisa nisirudi kazi. Life ikakuwa ngumu bado, but I persevered because sasa najaribu kutafuta barua hapa, barua pale, naendelea na maisha yangu ya Kristo. Ni ngumu, you have to eat, I'm staying with these people here, I'm staying with these people here. Then I kept on serving God and living as a disciple. Maisha ya Ukristo pia ikawa ni ngumu. Nafanya hivi, nafanya vibarua hapa, naishi hivi na but thank God brothers and sisters walikuwa wanani welcome. Naweza kula kwa huyu, naweza kula kwa hawa, naweza serve na hawa, naweza kaa na hawa. Then in 1998, this man ambao ulikuwa tuna fellowship na yeye kanisa moja, he was a photographer, anaitwa Peter Onduru. Aliniambia niwe nikienda town awe niwe nikimsaidia kuuza picha, akiwa na function mahali ananiita, naenda namsaidia kuuza picha. That was ilikuwa inaitwa paparazzi. Fanya kazi ya paparazzi maybe kwa seminar, saa nyingine kwa harusi, saa nyingine kwa workshop, saa nyingine end years party. Kanichukua nikaanza kufanya hiyo kazi. So nilivyofanya mwanzo wa 98 nikafeel na I need to have my own house. Hiyo kazi ilikuwa inaleta pesa pia kiasi. Ilikuwa inaleta kiasi. Nikafanya naye, so nilivyofanya naye nikaamua sasa nataka kuwa freelance wa kusaidiana kwa sababu kuna maphotographers wengi ambao walikuwa kama leo yeye hana kazi, hata in fact yeye mwenyewe ndiye aliniintroduce akaniambia kama sina kazi leo unaweza kuongea na huyu, kama yuko na kazi uende ufanye naye, ama ongee na yule akusaidie akupatie tu kazi. And that's how I decided na I started working with different people in the same area of field. Kuta kama huyu hana kazi, kama ana kazi ambayo naona naweza mfanyia, naweza mpelekea picha mahali, naweza follow up na nio za madeni zake. Then that's how I survived. Na nikapanga nyumba yangu ya kwanza somewhere in DC, Kibera pale DC. Na sio ati nilipanga kwa sababu nimepanga, nilianza kuishi na jamaa alikuwa anaitwa Jinalias Kinywa Mogera. Tuliishi naye hapo, akapata kazi, akaniambia sasa Steve Ondui, nataka ubaki kwa hii nyumba, mimi nahama na ubaki kwa hii nyumba. Aliniachia bed, akaniachia mattress, blanket moja na mtungi, na akaniachia stove, na akaniachia na sufuria mbili na sahani mbili na kikombe na vijiko viwili. Yeye akamove akaenda, nikabaki kwa nyumba yenyewe ilikuwa nalipa 500. Na hiyo 500 saa nyingine ilikuwa ni ngumu kupata, but ilikuwa nalipa 500. Remember Mr. Onduru, huyo ambaye aliniintroduce kwa hii photography, ndiye alianza kuni encourage pia kwa kulipa hii nyumba. Either nimemfanyia kazi ama sijafanya kazi, but at least every month alikuwa ananipatia 500 nilipe nyumba. Nikafanya, nikawa naenda asubuhi, naenda job nafanya, kama sijafanya kazi ama nimefanya, hiyo 500 alikuwa ananipatiaga, naja nalipa nyumba.
DC. Nikakaa hapo, then nikaamua kuhama. Nikahama, before I moved, pole sana nimewapeleka mbele. Before I moved, nikiwa tu bado naishi hapo, there's a brother, a guy who came to live with me. Akakuja kuishi na mimi. Then in 1999 tulivyokuwa tuna cross millennium, I felt nataka kwenda Mombasa kwenda kuona this brother of mine ambaye alishikwa na hii kesi ya raping. Nikasema nataka tu kwenda Mombasa because nilikuwa nasikia yuko Shimo la Tewa. Nikatafuta pesa, ilikuwa ni pesa ya kunipeleka na kunirudisha. So nikaenda Mombasa 1999 December 25th, on a Christmas day ndio nilipanda gari nikirudi Mombasa. Nikarudi Mombasa, kufika huko nikapata huyu jamaa hayuko Shimo la Tewa, alikuwa ameletwa Manyani. So when he was brought, I heard that he was brought to Manyani, I was like, ai, sasa nitafanyaje? Nikafikiria, basi sasa nikaenda kuishi na nikakuwa tu mtaani, nikaishi kwa this son of huyu mamangu wa ubatizo. Nikakaa kwake, alikuwa akiishi somewhere in Lilongwe. Nikakaa kwake, kaa naye kidogo. Then tena nikarudi nikaanza kuishi kwa huyu this guy anaitwa huyu ambaye alikuwa anaishi kwake, ambaye alikuwa na video show. Nikaa naishi kwake. Pesa nimemaliza, I can't go back, I can't come back to Nairobi. Nika struggle for 6 months. Then one day nikasikia nataka nirudi Nairobi. Nikaenda nikaongea na jamaa mwingine hapo, a cousin to this mamangu wa ubatizo. Yeye alikuwa ni mechanic, anatengeneza hizi matrela kubwa kubwa za long distance. So niliongea naye wakati mwingine anitafutie vile naweza rudi na hata hizi malori, kwa sababu hizi lori zinakuja karibu kila siku Nairobi. One day akaniita jioni, akaniambia, Odhia, niko na two options hapa. Nikufundishe hii kazi ya mechanic kwangu, kwa kazi yangu, na nitakuwa nakupatia lunch na kupatia pia supper, lakini mahali pa kulala ndio utafute, ama nikutafutie gari urudi Nairobi. Mimi nilimwambia nitafutie gari nirudi Nairobi. That's what I would really want, to go back to Nairobi. Nilisikia nimechoka na Mombasa. Kaambia okay, fanya hivi. Kesho come pale Makadara. Makadara hapo Coast General, karibu na Coast General alikuwa nini garage yake ilikuwa kwa hapo karibu na Coast General Hospital. Kesho njoo, nitakupatia gari utaenda. Nilienda the following day pale ambapo alikuwa ameniambia. Nikaenda akanionyesha gari, akaongea na huyu jamaa, tukasikizana, akaniambia njoo jioni tutaenda. Nikaenda jioni, gari ilikuwa na shida kidogo, ikabidi itengenezwe. Sasa ikabidi nirudi mtaa nilale tena, then following day ndio sasa tutoke. Kesho yake sasa ndio tukatoka. Nikuja kwa hilo, ilikuwa ni Isuzu imebeba mizigo. Jamaa walini kuja na mimi mpaka Nairobi. Kufika Nairobi in fact hata hao ndio walinipatia fare. Walinipatia 25 bob. Kutoka Railways mpaka Kibera ilikuwa ni 10 bob by then. Nikalipa. Sasa hii ni 2020. Not September, July. 2020 July ndio narudi Nairobi. Nikakuja kwa ile nyumba nilikuwa naishi since nilikuwa nimwacha mtu hapo. Hao jamaa wakani welcome tena back. Kulikuwa na mzee fulani hapo, alikuwa ni mzee Shema Lakonya, pia alinikaribisha kwa sababu alikuwa anaishi hapo karibu, akanikaribisha. Nikamwambia welcome back.
Nikarudi tena Nairobi. So nilivyorudi Nairobi 2020, karudi tu tena kwa kazi zangu za paparazzi, nikarudi. By this time at least sasa ilikuwa inashikashika vizuri, naenda nafanya na huyu, nafanya na huyu kazi, nafanya na huyu kazi. And after kufanya hizo kazi hivyo, I moved from this house ambayo nilikuwa naishi, nikaishi somewhere Karanja Road. Kutoka Karanja Road nikarudi mahali palipokuwa naitwa Kambi Muru. So Kambi Muru ndio sasa nikapiga kambi kabisa, nikaishi hapo. Nikaishi hapo nikiwa nafanya tu kazi za paparazzi, narudi pa nyumba. Onduru sometimes pia ananisupport vile ambavyo alikuwa akinisupport. Naenda nafanya kazi huko, narudi. Then 2003 June nilisikia nimependa msichana kwa kanisa. Huyo msichana tukakuwa naye in a steady relationship for 4 years. Tukakuwa naye steady relationship for 4 years. Then 2005 October nilikuwa 2005 nilisema, "Hey, this year I need to get at least stable job. Nipate tu kazi ambayo iko stable." Na nikaanza kuomba Mungu anisaidie nipate tu kazi stable within city center. Siku moja nikiwa napeleka hizi picha mahali ilikuwa nipeleke, nikapeleka nikarudi. Then nikapata the guy ambaye alikuwa amenituma nipeleke picha hakuwa. Nikamshindwa, sasa ameenda wapi? Nikasema wacha niende nikamtafute kwa hii building inaitwa Uganda House. Kwa hapo ndio ilikuwa kazi nyingi wanaenda kufanya kama wanataka kutengeneza caption, kuframe pictures. Nikaenda hapo Uganda House, kulikuwa na one of church member sister anaitwa Lea, alikuwa anafanya kazi hapo. So nikaenda nikampata hapo, nikamuuliza, "Caxton amekuja hapa?" Akaniambia Caxton hajakuja. So nikamwambia, "Na ameenda wapi?" Akasema sawa, acha niende. But this lady akaniambia, Lea akaniambia, "Ngoja kidogo. Aki Steve, tunatafuta mtu hapa. Tunataka mtu ambaye anaweza kunisaidia kwa photocopy. Cause kazi ni mingi hapa, so tunatafuta mtu ambaye atakuwa anatusaidia kwa photocopy." Nikamwambia jokingly, but I wasn't very much committed. Nikamwambia, "Ah, si mimi niko hapa." Nikamuuliza, "Unataka nianze lini?" Akaniambia hata saizi, na saizi unajua ni saa 10 jioni. Nikamwambia, "Saizi uko serious?" "Eh, tunataka mtu by the way." Nikamwambia, "Ah, wa?" Nikamwambia, "But then mimi naweza kufanya." But I was doubting, really? Nimeomba hii, new God anampatia hii job September, I mean October, it was October 9th. Then the following day ilikuwa ni holiday ya Moi Day. There's something about me with the month of October, holiday ya Moi Day. Because holiday ya Moi Day ndio nilitoka Mombasa, then tena holiday ya Moi Day 2005 ndio napewa job. October 9th ndio naambiwa job, 11th naanza kazi. Nilishukuru sana, nikafanya hiyo kazi hapo, kazi ya hiyo photocopy 2005, 2006, 2007, 2006 nikiwa bado nafanya kazi hapo December, I engaged the lady, the girl that ambayo nilikuwa nimekuwa naye kwa steady relationship. We've stayed steady relationship for 4 years and now I engaged her in 2006 December 24th. Ilikuwa ni siku, the following day ilikuwa ni Christmas. Nikamuengage na the following day nikaenda nyumbani ushago, nikarudi home Kwenda nikaenda nikaambia watu nishapata msichana nataka kuoa. Kwa hivyo wakisikia na waita wakuje kwa harusi wajue mimi napanga harusi. I remember mama yangu alishangaa sana. Wewe unataka kufanya harusi, unataka kuoa? Hawakuamini. Na nikarudi January nikarudi, so kurudi January tukaanza kupanga harusi. My wedding with my wife. By then akiwa girlfriend yangu. Tukaanza kupanga harusi January, kaita committee, people are willing to help me, kapanga harusi. Then in June 9th, 2007, we did our wedding. The biggest wedding ambayo ilishaifanyika. We did our wedding 2007, June 9th. Nikaoa. People came and support me. My family came in. Friends, member of the church came in wakanisupport, and I got married. Now it's 15 years. 15 years, 5 months as I give this story. We got married. It was a very, very wonderful wedding. And all this happens because God has been in my side. Mungu amenitoa mbali mpaka akanileta hapa. And so we got married as I continued to work in the same place that I was working. I worked there for 11 years. And from the same place that I was working, I learned so many things to do with the computer. I learned editing. I learned designing using Photoshop. Nilijifunza hapo using Corel Draw. I learned from that place. Now I'm where I am because God has been on my side. This is the part 3 of my story as I wind up, though I still have some extras that I will be chipping in here and there. Thank you so much for subscribing to this channel, and thank you for watching. And if you are a new subscriber, I welcome you. And if you are watching this video before you subscribe, I still request you to subscribe to this channel. Press that notification bell so that whenever I upload a new video, you can be notified. And please like, share, and comment. What do you think about this story? And if you have a story that you wish to share, to be shared in this channel, feel free to send an email. I'll always put email down there, and even feel free to call the number that I'll put down there so that you can share this story, because there are so many people who have different and inspiring story than even mine. So I would request you to subscribe, share, and thank you so much for those who have already subscribed to this channel, and thank you so much for viewing. Thank you so much for your comment, and thank you so much even for sharing. God bless you. Thank you.